Mkufunzi na msimamizi wa mpira wa watoto wadogo kutoka UEFA Meichtryrogers kutoka Uswizi ametembelea kituo cha michezo cha Fountain Gate Sporting Academy mapema leo kwa lengo la kuangalia namna kituo hicho kinavyoendesha programu za mafunzo kwa vijana hao. Ujio wa Bwana Rogers Fountain Gate Sporting Academy umetokana na mwaliko maalum kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Fountain Gate Academy Japhet Makau. Pia ziara hiyo ya Rogers imekuja siku chache baada ya mkurugenzi mkuu wa Fountain Gate Academy Japhet Makau kukutana na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ofisini kwake na kujadili mambo mbalimbali ya kuendeleza soka katika kituo hicho. Aidha, Rogers amezungumza na wanafunzi walioletwa na TFF kuja kusoma shule za Fountain Gate Academy huku wakilelewa na kusimamiwa vipaji vyao vya mpira na Fountain Gate Sport Academy kwa makubaliano maalum yaliyotiwa saini na pande hizo mbili hivi karibuni jijini Dar es Salaam. Rogers aliambatana na wenyeji wake ambaye ni mkurugenzi wa ligi za mpira wa TFF ndugu Salum Saidi Madadi ambaye amefurahishwa na uwekezaji uliofanywa na Fountain Gate Sport Academy katika kuandaa watoto kuwa wachezaji bora hapo baadaye. Makau amewashukuru viongozi hao na kuahidi kuendelea kusimamia nidhamu na weledi katika mpira kwa wanafunzi wa soka pamoja na vijana wa TFF waliopo kituoni hapo ili kuendeleza wachezaji bora kwa faida ya Tanzania. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.